Guys, this is Mr. Mailu. As you know very well that we had agreed with Marcus to avail himself in the station, at the station to come and record a statement concerning the so-called Nyamende and Kokoto, because he was present when whatever shit happened in Godfrey's house. Eh? And this case cannot be complete without us taking information, ama gathering information from one and only Marcus. Marcus had promised to come and actually he came, whereby there was a conflict between us as the police service ama officers and him because alikuwa anakuja na macameras, he wanted to record in the police station, whereby we cannot allow that unless he has a lawyer. Alikatazwa na akakasirika, but anyway later he decided to cooperate and we managed to record the statement and we recorded the statement. So he is a free man. Alikuja na bibi yake na mtoto wake and another friend of him, whereby he was believed to be his cameraman, but we told him no because not every officer wants to be in cameras. First of all, again, that's a station. You cannot record everything in the station unless uko na wakili ama uko na lawyer. So alimanage isipokuwa hiyo kutoelewana kidogo ya kamera na akanikasirikia, but to be honest, Marcus amepeana statement yake. In fact, yeye ndiye ameandika whatever he knows about the whole issue, because wakati Kokoto ameleta yule msichana pale kwa nyumba ya Godfrey, Marcus was present and we cannot assume that. So the information about the whole case cannot be complete without his appearance in police station or maybe his statement, whereby we as police, we are happy because he availed himself, na ni hivyo hivyo ndio nilikuwa nataka, na maybe tomorrow tutamanage kumwongelesha tukiwa wote kama itawezekana, tukipata time, kwa sababu to be honest Marcus si ati ako na shida. We wanted the statement, what he knows and period. Na mtu asiseme ati wewe sijui mimi napenda nachukia Marcus ama labda nachukia Godfrey. Godfrey is a good friend, my friend. Godfrey is a good man, first of all, for those who understands him. And our OCS loves him very much. He respects him the way they respect me. Kwa hivyo hakuna eti mali mimi niko na wivu na Godfrey, to be honest. O, wivu ya nini? Kama ningekuwa na wivu singekuja kumsaidia kwa hiyo kesi. And to be honest, before hiyo kesi iishe, mtaona uzuri wangu labda kwa wale ambao wanatambua kazi ya askari. Mtaona uzuri wangu. Mimi siwezi kuwa na wivu na mwanaume mwenzangu, sababu nitakuwa na wivu na yeye kwa nini? First of all, Godfrey ni mtu anamcha Mungu, mimi pia ni mtu namcha Mungu. Kwa hivyo ile kitu inanishangaza ni vile watu wananiambia eti niko na shida na Marcus. Sina shida na Marcus. In fact sina shida na Marcus. Na kuna vitu zingine huwa tu record. First of all, siku hizi we are wise, eh? Tuwezi record watu wakiwa kwa pingu. Hatuwezi record vitu kwa police station because not every officer who wants to be on a camera, please. Kwa hivyo please and please, hatuna bad plan na Marcus, hatuna bad plan na kina Kokoto, hatuna bad plan na Nyamende, bora wa cooperate and period. Na Marcus yeye atakuwa na makosa. Hivyo ndio tulikuwa tunataka. Hakukuwa na kazi mingi, it was just small summons na it was a must for him to appear. Failure to which warrant of arrest could have been issued, na ingekuwa mambo mzuri, sababu hata kama ako wapi, hata kama kwa hiyo nyumba angeng'olewa na bulldozer. But we thank God amekam Na everything imeenda vile ilikuwa tulikuwa tuna expect. There was no drama, to be honest. Hata mwenyewe amependa, isipokuwa kidogo kidogo ile friction ya cameraman wake alikuwa anataka kurecord na tukamwambia haiwezi, haiwezi. Kwa hivyo kwa sababu sasa ana record nani? Ni Marcus tu anaandika whatever he knows, tukam question some few questions na akaandika whatever he knows about Nyamende, Kokoto and the incident, what happened in that room during the material day. Kwa hivyo hatukuwa na issue na yeye, ni vile niona watu wanamtetea sana, nikashindwa, kwani mimi nimekosa nini? Sikuwa na issue, ni vile tu mafans wa Marcus mnafaa mu understand kwamba if you receive a phone call from an officer telling you to present yourself before the police and maybe before a police before him or maybe in a certain police station, as long as it is within your area, there's no problem. And as long as whatever unaitiwa ni kitu najua, yani uko na habari yake, kwa sababu hatuwezi sema Marcus ana habari ya Kokoto, ana habari ya Nyamende, sababu Nyamende akiletwa kwa ile nyumba, Marcus was present. Kokoto akikuja kwa ile nyumba, Marcus was present. You guys, sijui kama mnanipata. So hatuwezi assume the fact that Marcus, hatuwezi assume Marcus was not there. Marcus was there. So he to us an information about the whole issue. That's not what we wanted. Na senior pale alikuwa anataka tu hiyo peke yake, na nimemanage kumpatia, ameangalia. Hivyo we are still following up. Na sidhani kama Marcus ako na issue. Marcus hana issue unless wale wamweke kwa hiyo drama, akina Kokoto na akina Nyamende. Kwa tunaomba Mungu asiwe ndani, kwa sababu mimi siwezi takia mtu mabaya, kwa sababu Marcus ni mtu wa media, mimi siwezi kuwa mtu ya media. Marcus ni mtu ya media, mimi siwezi kuwa mtu ya media. Kwa hivyo nadhani tunaelewana hapo. Sikuwa na issue na siwezi kuwa na wivu na mtu yeyote. Sababu sasa kusema ukweli, nikikuwa na issue na Godi, department yangu na department ya Godi, unajua sasa ni two different departments whereby it's like moon and sun. One is the king during the night, the other one is the king during the day, and one cannot work without the other one. For a day to be complete, there must be a sun, there must be daytime whereby the sun is the king. There must be a nighttime whereby the moon is the king, and period. It's the same way, police department to be complete, there must be DCI department and the police department. So we had no issue with, I have no issue with Godi. Godi is doing his work so well, in fact, and Godi is a God-fearing man. The same way I'm a God-fearing man and I'm doing my work so well. And if at all mimi singekuwa mzuri, singekuwa hiyo kesi ya Godi. We had so many officers, hata wengine walikataa kwa hiyo kesi kwa sababu wanaogopa mambo ya Kokoto, sababu huyu mtu Kokoto ni mtu ya media na tuwezi jua nia yake ni gani. Nyamende pia ni mtu mnamuelewa, wenye mmesikiza hiyo Makoto, Nyamende sio mtu straight, to be honest. Kwa hivyo other officers were afraid, are just afraid of that case. Kwanza kuna mwenye hapo hivyo rafiki yangu anaitwa Omala alisikia Kokoto ako involved akasema, "Ah, mimi mambo ya watu wa media sitaki. Kama ni Kokoto, mbona Kokoto anajiinvolve na hizo vitu? Kuna kitu fiche." Hivyo ndo aliniuliza. Nikamwambia mimi sijui. Akaniambia yeye hataki. Akaambia mkubwa wetu huko hataki hiyo kesi, area awache kazi. Kwa sababu watu wa media ni complicated. Kwa sababu imagine mtu kama Kokoto, Kokoto is a public figure. Kokoto ni mtu ako na mali yake. So lazima hiyo kesi uiogope, you as an officer, si kesi ya kukimbilia. Kwa hivyo ile kitu iko, let us stay alert, let us stay tuned. Marcus afanye kazi yake, sisi tufanye kazi yetu, na kila kitu mtawekewa kwa mtandao na Marcus, kwa sababu hatumkatazi kurecord, but akihitajika kujibu kitu anafaa kuja ajibu. Na in fact I thank God na sikuwa na issue na yeye, na mtu mwache kunichukia hapa.